Kinyang'anyiro cha mrithi wa Liz Truss kimeanza baada ya Penny Mordaunt kuwa wa kwanza kuthibitisha rasmi kuwania nafasi ya waziri mkuu wa Uingereza. Mpaka sasa mwanamama huyo ndiye mgombea pekee aliyejitokeza kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho, ambacho majina mengine yanatajwa kuwania nafasi hiyo ni Rishi Sunak na mtangulizi wa Truss ambaye ni Boris Johnson, japo hawajathibitisha rasmi. Kulingana na Graham Brady ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya wabunge wa Conservative inayohusika na uchaguzi wa viongozi, kinyang'anyiro cha kumchagua mrithi wa Truss kinatarajiwa kufikia tamati Ijumaa ya juma lijalo. Chama hicho kitapaswa kumchagua kiongozi mpya kabla ya taarifa ya fedha kuwasilishwa mwishoni mwa mwezi huu, ambapo atakayechaguliwa ndiye atakuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza. Wagombea wa uongozi ndani ya Conservative wanapaswa kupata uungwaji mkono wa walau wabunge 100 wa chama chao kufikia Jumatatu ijayo ili kuendelea kubakia katika kinyang'anyiro hicho. Liz Truss amekuwa ofisini kwa wiki 6 pekee baada ya kuchaguliwa kushika wadhifa huo, ambapo kujiuzulu kwake kunamfanya kuwa waziri mkuu aliyedumu kwa muda mfupi kazini katika historia ya Uingereza.